Tukirejea hapa nchini, wakulima wa parachichi wameapa kutolipa ushuru wa 5% uliowekwa na serikali ya kitaifa kuhusu mazao ya kilimo chini ya mswada wa fedha. Ushuru huo mpya ulioanza kutumika mwezi uliopita utawafanya wakulima kutozwa angalau shilingi 5 kwa kila shilingi 100 wanazotengeneza kutokana na mazao ya shambani katika hatua mpya ya serikali kuongeza mapato yake. Serikali inalenga kukusanya shilingi bilioni 14.3 kutoka kwa wakulima katika kipindi cha miaka 3 ijayo kwa kiwango kisichozidi 5% ya thamani ya mazao yanayowasilishwa na vyama vya ushirika au vikundi vingine, uamuzi ambao umezua wasiwasi mkubwa.
We are not going to pay that avocado taxes. If the government want to help the avocado farmers, what the government needs to do is to subsidize the avocado farmer. Subsidizing means you help the farmer. Subsidizing means you uplift the farmer.
Kuna wale watu vijana wetu wale tumeshaa wanakuja kutuzunia ile maavocado. Pia hao wako na tabu, wanatuibia matunda usiku kwa sababu wamekosa pesa, kwa sababu serikali imechukua yote, gharama ya maisha iko juu. Tafadhalini angalieni mkulima ule wa kwanza pale chini.
Sisi wakati tuliingia kwa biashara tulipata exporter alikuwa anakuja anachukua matunda kwa mkulima. Tulikaa chini tukafundisha hawa vijana yetu kukata matunda, kupeleka quality, kupeleka export. Hiyo mambo ikakuwa imeisha. Wakati exporter alikuwa anakuja hapa, alikuwa anakuja anachukua matunda anaenda naye. Akienda naye akipiga reject analetea mkulima. Saa hii mkulima akiuza ameuza, hakuna reject anapatanga.